Akatikisa kichwa
Mm.
akasema, hapa hauponi,
Mhm.
hapa hauponi,
Hauponi. Mm.
familia nzima
Mm.
mnabidi kufyekwa nyote.
Kufa. Mm.
Sasa tufanyeje? Akasema kinachohitajika hapa ni damu,
Mm.
inahitajika damu kubwa, sio damu ya kawaida.
Mm. Mm. Okay.
Kwa damu kubwa kama ya mbuzi, akasema ndiyo,
Mm.
wewe nenda ulete hiyo mbuzi
Sawa.
tumwage damu, bado haijatosha. Maana hapo wakati sijaenda kwa mganga, wakati hapa nataka damu iliyo nyingi,
Eh.
kuna kipengele nimekiacha huku nyuma.
Ehe, kipi?
Kuna kipengele ambacho cha wale wachawi, yule mwanamke na yule binti wake waliokuja kunisukuma ule mti ukaniletea matatizo kwa miaka mingi.
Mama yake. Mm. Sawa. Sawa.
Sasa hilo tatizo bado la ugonjwa ule nilikuwa nalo, lakini kilichokuja kutokea pale nilipokuja kutoa siri ya wale watu ndio waliokuja kunizuru, alikuwepo kijana wake.
Ndio. Sawa.
Huyo kijana wake akaja kunikuta. Aliponikuta sehemu ya mazingira ambayo yani, akaja, kumbe walishapanga kwamba anatangaza mama ni kuwa mchawi.
Mm. Mm.
Mimi alinikuta nimesimama karibu na mti, niliona akaja akasema kwamba, akanisalimia, shikamoo, akasema marahaba.
Mm. Sawa. Mm.
Basi alikuwa na kifua yule kijana,
Sawa.
akatoa panga akasema, wewe ndo unasema mama maneno.
Mm.
I say, ile panga lingekamata kichwani nisingepona.
Mm. Sawa.
Lilienda kukamata tawi la mti, lile tawi sikugeuka mbio,
Mhm. Yeah. Mm.
tukaanza mbio. Kwenye mgongo wangu nilikuwa nasikia mapanga yanaanguka kweli kweli, gei gei, ninakimbia.
Yeah.
Sasa nilipofika ilikuwepo limtaro hivi ambalo linakuwa na, yani kipindi cha maji yakiwa mengi yanakuwa maji yanapita yani, kwa hiyo lilichimbwa na maji lirefu.
Mm. Mm. Mm.
Nikaruka kama muujiza, nikatua kule.
Mm.
Yeye na yeye akafunga pale breki, nguvu za kuruka pale zikashindikana.
Mhm.
Tukageuka tukaangaliana hivi,
Sawa.
nikanyamaza, nikaanza kuchochomea pale kwenye vichaka.
Mm.
Nikara vichaka, nikara kichaka, nikafika kwenye nyumba ya mama fulani, nina kiwewe, nikaingia mule.
Mm.
Lakini najua kwamba nimekatakatwa kwa sababu mapanga yalikuwa yanaanguka mgongoni, nayasikia kwamba mgongo wote umefanyaje.
Sawa.
Nikaenda mpaka ndani, yule mama nilimpita hapo nje, kaingia kwenye nyumba yake, ameniangalia.
Mm.
Nikaenda mpaka chumbani, sijitambui, akili zote zimeisha.
Mm.
Nikara, yule mama kaja naita, umekuwaje jameni, umekuwaje?
Mm.
Nikasema niko hoi. Kwa nini?
Mhm.
Kasema nimeshakatakatwa mapanga, njoo niokoe.
Mm.
Akaita kijana wake, njoo. Mvulana akaja kuingia mule, kanikuta niko yani mwili unatetemeka kweli, kwa nimevaa jacket nani shati nimeweka na msweta jacket, nikavua jacket nikaiweka pale, mwili wote uko vizuri, shati liko vizuri, ila jacket ndio imekatakatwa mapanga tu, yani mwili haukufikwa mwili wangu.
Mm. Sawa. Sawa. Okay.
Basi Sasa hiyo nikaiona jinsi Mungu alivyoniokoa. Watu wakamuenda kumtafuta, watendaji, viongozi wakamleta, lakini walipomleta mule na mimi nikaenda,
Mm. Mm.
niliwaambia kwa mimi nimemsamehe, sina ugomvi naye.
Mm.
Wakasema tunampeleka mpaka kwenye kata, mnaenda huko, tabia hii ya mauaji ya namna hii. Nikasema hapana, kwa kuwa mimi nimenusurika, siendelee.
Mm.
Kwa hiyo hapo tunaruka tunarudi kwenye ile ya pale Dar es Salaam, yule mganga huyo.
Mm.
Basi sasa tu yule anataka akasema kwamba mbuzi.
Sawa.
Nikamwambia nilete mbuzi, akasema kinachohitajika ni damu nyingi, nenda ulete mbuzi.
Sawa.
Kaenda nikanunua mbuzi nikaileta.
Mhm.
Ile mbuzi akawa amefanyaje? Amechinja. Wakaikamata na kijana wakachinja pale pale alipokuwa amechinjia kuku ile, damu zikatiririka zikaenda mule kwenye kale kashimo, haziendi sehemu nyingine.
Mm. Mm.
Akatikisa kichwa akasema, tukaingia ndani, akasema kaa huku. Wakaja wengine ambao anawahudumia mule chumbani, kakaa. Baadaye akatuma akasema nenda mwambie aende nyumbani,
Mm.
afu kesho aje. Mwanamke akaja ananiambia aliyetoka kule anakofanyia madawa yake.
Mm.
Nikarudi nina mawazo. Asubuhi nikaamkia pale, huyu mtoto ameshaungua,
Ndio.
hali ni hatari, godoro ukiliweka lina, ukimlaza kwenye godoro inatoka uchafu kwenye mwili linajaa, yani nyumba inanuka.
Ndio. Hakupelekwa hospitali.
Hospitali walisema akishapelekwa kule hawezi kupona,
Nani alisema?
wale wa vijijini
Ah, sawa.
wakawa wanamtundikia hapo diripu pale pale,
Mhm.
wakasema kwamba mtu akiungua hata ukipeleka haponi.
Mhm.
Toto yani huyu ni kichaa.
Mm.
Sasa ile asubuhi si nikaenda kwa yule mganga yule.
Mm.
Nilipofika kwa huyu mganga akaniambia damu inapungua.
Mm.
Damu inafanyaje?
Inapungua.
Inapungua. Sasa nikamwambia sasa tufanyeje? Labda nifuate kondoo mbili.
Mhm.
Kila nikisema hilo anakubali.
Mm.
Haya, nenda ujaribu. Nikaenda nikazipata kondoo mbili kwenye soko la mbuzi huko.
Mm. Mm.
Nikazileta. Zikachinjwa kondoo mbili.
Mbili.
Zilipochinjwa zile kondoo mbili,
Mm.
damu ikatiririka kweli kweli.
Ndio.
Basi ndio akaniambia kwamba ninakuambia kitu
Mm.
wewe ndo tulie,
Mhm.
hautakiwi kwenda sehemu yoyote, usipande gari, usikatishe barabara.
Ndio.
Ukipanda gari
Mm.
au ukapanda pikipiki au ukakatisha barabara unakufa.
Wewe au nani?
Mimi
Mhm.
nikatoka kule nina mawazo,
Mm.
nikalala ndani. Nilikuwa na data na mpango na mtu kule Mbagala rangi tatu.
Sawa.
I say. Sasa nilipo karibu muda wa saa 10 hivi akanipigia huyo jamaa,
Mm. Mm.
unaweza ukaja hapa Mbagala Na mpango wangu.
Mm.
Wapi? Hapa rangi tatu. Nikamwambia hayo, ngoja nije.
Eh.
Hizi hela zinaua. Kwa sababu kuna kibarua cha watoto waliougua hao wawili.
Mm. Mm.
Sasa nifanyeje?
Mhm.
Basi nikaanza safari kwenda Mbagala.
Mm.
Nilipofika pale Kizuiani, yani kutoka Sabasaba,
Ndio.
nikakumbana na gari pale pale.
Mhm.
Alinifumua trafiki, mimi niliwaona hivi hapo hapo.
Mm.
Nilipita, yani mimi walinitoa kwenye tairi za gari.
Uligongwa yani. Mm.
Asi nikapoteza ufahamu. Nikarazwa.
Mm.
Nilijikuta saa 8 za usiku pale rangi tatu,
Mhm.
basi za Kemwa kwenye hospitali ya pale pale, nimekujitambua na nyewe nikakuta nipo, dokta amesimama pale, mimi niko nimetundikiwa dulipu. Nikamuuliza yule kijana naye ananihudumia, na kijana mimi simjui. Nikamuuliza nimekuja hapa lini? Akasema kumbe umejitambua,
Mm.
umekuja hapa karibu muda wa saa 12 hivi
Mm.
ndio umekuja hapa.
Mm.
Nimekuaje jamani? Kuja kuamsha mguu. Yaani kuja kuamsha mguu,
Mm.
hiki kilikuwaga ni kidonda kikubwa sana hiki.
Mm.
Hiki hapa kilikuwa ni kidonda kikubwa sana.
Eh. Sawa.
Halafu na hivi unayoona hivi vidonda hivi, si unaona kabisa
Eh.
mwili wote hiyo, yani kila sehemu hapa nikianza kuvua nilikuwa hoi kweli, ilikuwa ni ajali matata.
Hayo makovu. Sawa.
Sasa kuja kuamsha hivi, nikasikia kumbe maumivu yapo.
Mhm.
Nikasema oh, Mungu wangu, shida mbona roho haikati. Ndivyo yani ndani ya moyo wangu roho haikati.
Mm.
Nikaondokana na mateso ya dunia, napanga kujiua, vinashindikana, nabadilisha.
Mm.
Sasa haya yote ningeyapata wapi? Fahamu zikaja kumbukumbu, nikakumbuka yule mganga Msambaa yule Mtanga alinikataza nisivuke barabara, nisipande gari kwenda sehemu yoyote, nisipande wala pikipiki, nitulie kwanza nije nirudi kwake.
Mm. Mm. Sawa.
Niko hoi. Sasa yule dokta kabidi wanishikilie kunipeleka ili ni kakuta amepanga nani kitambaa, ananipiga nani kuangalia tatizo humu kwenye kifua.
Mm. Eh.
Asi akapiga picha, kamaliza kupiga picha akaanza kupeperusha. Asi kamaliza akaangalia mule kwenye kifua akasema bako vizuri. Narudi pale kwenye hodi hapo kulala
Mm.
kwenye kitanda, nikasikia nguvu zinakuja, nikawa vizuri.
Okay.
Pokuwa vizuri, nikamwambia yule kijana, mimi nimekuwa vizuri, naondoka hapa.
Eh.
Kwa kulingana na rekodi ya maisha nilionayo, shida kali sana, ngumu, hatari, watu wanakufa, watu wanafanyaje, lakini mimi niko kwenye mateso makali kwenye dunia hii, lakini sifi.
Mm. Mm.
Basi ikabidi nimwambie yule kijana kwamba mimi ninajisikia vizuri, mwambie dokta mimi naondoka, natoka hapa.
Mm. Mhm.
Akasema subirie. Akasema mimi hapana, Ninaondoka, unipeleke mpaka nyumbani.
Sawa.
Ukishanifikisha basi. Sasa yule yule kijana kama anakatakata, akaenda akamwambia dokta.
Eh.
Dokta akasema kama amejisikia vizuri, yuko sawa, tumwachie aondoke.
Ndio.
Wakakubali kuniachia,
Mhm.
wakalipa sijui gharama zao, walikuwa wanalipa ni wenyewe ambao walikuwa wameniwekea wale ambao walinigonga.
Eh.
Basi kasema trafiki polisi, serikali si ndio wenda ndio waliwaambia kwamba wanitibishe, wenda sijajua.
Mm.
Basi karudi akanileta, tukapanda gari hizi daradara hizi, tukaja mpaka niko naye.
Mm.
Bahati nzuri huyo kijana alikuwa na yeye ni wakeko kule makaburini.
Ndio.
Basi tukafika, kanifikisha pale nyumbani, niko hoi. Nikaendelea tu na vidonda vyangu hivyo, makovu. Basi nikawa nachechemea taratibu humo ndani. Mara sasa wale majirani ambao wakaja kusikia ile harufu,
Mm.
kasema lakini wewe una vidonda, tunaona unatembelea hata mti, mara unakaa humo ndani hauonekani, lakini hali inayotoka sio nzuri.
Mm.
Wananiambia mimi nimo nimelala mule,
Mm.
njoo tukuangalie kama hali ni mbaya, twende hospitali Muhimbili.
Mhm.
Hasi kawa nimegangana, lakini machozi nikianza rekodi machozi ni mengi.
Mm.
Mtoto wangu ameugua, ameungua na moto kimeujiza namna hiyo.
Mm.
Huyu ni kichaa, yuko anateseka.
Mm.
Mimi mwenyewe nimepata ajali ya namna hii,
Ndio.
mwili umeanza kunuka. Sasa nikawa na mawazo mengi, yaani hapo nikawa ninaanza kuchukia fedha.
Mm. Sawa.
Nikaanza kuchukia fedha.
Mm.
Kwa fedha ipo kwa sababu naenda kule nani mjini, nachukua makatoni ya betri Tiger
Mm.
National, ninatuma huko mkoani. Nilikuwa na matajiri wa kuwatumia mzigo, hela wananitumia, na duka na mambo mengi mengi yanayoniingizia hela hapo.
Mm. Mm.
Basi kapata sasa hapo nikaanza kuchukia hela. Kaendelea wakagangana kwamba wanipeleke Muhimbili, nikakataa. Kasema bora nife. Basi wakawa wananiletea dokta wa kuniosha,
Mm.
kuniosha yale vidonda vile, akiweka nani zile nani, ananifunga, baadaye anakuja kuvitoa ananiosha
Mm.
na dawa za kumeza. Basi nikaenda vizuri, kukaa vizuri, nikaenda kwa yule mganga wangu,
Sawa.
akasema uliliona nililokuambia? Kwambia usipande gari wala usifanye kitu chochote, unatafutwa sana uwao.
Mm.
Lakini sasa natafutwa na nani huyo? Anatafuta, yani wewe ambacho hujui ni kitu kimoja.
Mm.
Ninapokuja kukuambia wewe unajifanya kuwa mjuaji, ndio maana nakuacha pale.
Mhm.
Wewe usingeenda kupanda usafiri wote, ungerudi tena kuniuliza nifanyeje.
Mm.
Lakini mimi ninachokwambia, damu inapungua.
Mm.
Damu inafanyaje?
Inapungua.
Inapungua.
Mhm.
Basi
Mm.
hapo muda unaenda, huyo mtoto aliyekuwa naye nani ameungua,
Mm.
akaja sasa anaye mwingine Mtoto wangu mwingine na akawa kichaa.
Kwa waliougua ukichaa wakawa wawili.
Watatu.
Sawa.
Waliponiambia ikabidi mimi nifanane kama Ayubu.
Mm.
Nikasema kwamba sina la kufanya, labda bahati yangu ni siku nitakapoona mimi nimekufa.
Mm.
Nikiona kwamba nimekufa, hiyo ndio itakuwa bahati yangu, utakuwa ni msaada mkubwa sana. Kwa kuwa hili limekuja, mimi nife na watoto wangu,
Mm.
basi ngoja. Basi nikanyamaza. Simu zikaanza kupigwa, oh, mara ujae ujuli mtoto alivyo, oh, sijui na nini. Wakaamuka, yani serikali za mule za kijiji, akija hapa kamatwe, apelekwe kabisa kufungwa. Kwa nini anafanya watoto namna hii? Anawaterekeza. Kawa mambo mengi, nikianza kusemwa mambo makali, yani kwa kweli. Lakini wanakuja kuwatazama viongozi wa mule, watu wanatoa msaada kwa watoto, kwa wale kwa yule aliyeugua, na wale aliokuwa huko wanapambana naye, alikuwa kichaa, na yule andao mwingine na ambao yani na akawa ambao ni kichaa, na wao wanazidi kupambana naye. Mimi nikabidi kunyamaza. Sasa ikaja, nikaenda kwa yule Msambaa tena, akaniambia kwamba kwa sababu ya ubishi wako ndo maana unapata matatizo yaliyo mengi. Hii kitu ni kidogo tu, hii kitu ni kidogo. Ukubali wewe mwenyewe kutoa damu iliyo nyingi. Tena, yani kuanzia leo kama hutanielewa usikanyaga hapa tena. Mimi sipendagi mtu kumwambia halafu hataki kunielewa. Basi mimi hapo nikawa najifikiria, wazo likaja, damu nyingi nimetoa kuku, wapi shida zinaendelea. Nimetoa mbuzi, shida zikaendelea. Nimetoa kondoo mbili, shida zinaendelea. Sasa nimuelewe kwa lipi? Kwa hiyo anataka mimi nifanye, nijitoe mimi mwenyewe kwamba mimi nichinjwe, damu zitiririke. Halafu ananiambia kwamba kama sitaki kutoa damu iliyo nyingi niondoke. Basi nikaamua mimi mwenyewe kutoka, kuondoka. Nikaondoka pale, nikarudi nyumbani, nikalala. Nilipolala nikasema sasa, kwa kuwa najisikia nguvu, liwe liwe, ni mimi na usafiri napanda na popote naenda. Nikatoka hapo nikaenda. Nilikuwa ninatoka Mtongani nikafika pale kwa Azizi Hali, pale kwenye barabara ambayo inatoka Taifa, uwanja wa Taifa, hii inaenda Mvijeni, hii inaenda Mbagala, hii inaenda mjini, hapa hapo basi. Lakini sijafika zaidi kuja kuvuka ile barabara, nilikutana, yani sijui gari ilitoka wapi, nistukia limeshanipiga, nikaenda nikaanguka mule kwa wauza maji soda nini pale kando kando Yani sijitambui, nikapoteza ufahamu. Wakanibeba yule aliyenigonga, kwamba walimwambia wale wananchi wenye hasira kali, wakasema yani tunaweza kuvunja gari lako hapa, mshaua mtu halafu unakuja beba haraka mpeleke hospitali. Kwa hiyo akanibeba haraka na gari lake ili waniwaishe nani hospitali.
Hospitali.
Sasa tulipokuja tunakaribia kuja kufika, hatujafika pale Temeke, najitambua mle kwenye gari nimelazwa.
Akili ikarudi.
Nikawauliza mnanipeleka wapi? Huyu mmoja mbaba yuko hapa wa makamu, na mwingine dereva yuko mbele, na wengine wawili wamekaa. Wakasema, wakaanza amejitambua bwana, simamisha gari. Wakasimamisha. Tuko wapi hapa? Sasa mimi naona tuko kwenye gari. Jina lako naitwa nani? Mimi naitwa Gasto. Ameshajitambua. Sasa unajisikiaje? Tunaenda hospitali maana umepata ajali. Kwa hiyo unajisikiaje? Nikamwambia mimi najisikia yani niko vizuri. Jisikie kabisa humu kifuani. So mwingine akasema kwamba tungeenda kabisa hospitali. Ndio wakaja wakatupa majibu, wakampima wakatupa majibu. Hapa juzi tumetoka kuzika mtoto wa dada yangu. Alipata ajali huko akanyamaza, karudi. Lakini maumivu yalipokuja alikuja kwa spidi kali, peleka hospitali, kumbe ameshaoza ndani. Kwa hiyo na huyu tunge nani? Nikamwambia hapana, mimi mnishushe tu. Tukushushe. Basi. Huku nina ajali ile iliyotoka. Nikamwambia mimi mnishushe. Sasa akabidi akasemaje? Akahesabu hela 100,000. Akaniandikia na namba. Basi. Nikasema na simu yangu siioni. Akahesabu shilingi 40,000. Akanipa, akasema nenda ununue simu. Hizi namba unipigie.